Kwa hiyo mimi nipende kusema tu kwamba yani Sakho ni mchezaji mzuri
sana, na nipende kuwapa kongole mascout wa Simba. Sajili zao sio sajili tu za kawaida kawaida. Wakiingia kweli msituni kutafuta mtu naita kweli mtu wa maana.
Pape Ousmane Sakho. Kwa mimi namfananisha na Mane kabisa, nani Sadio Mane kabisa. Mimi kuna siku niliongea, hata wale raia wenyewe wa Senegal wanajua, waliamini kwamba yule pale Sakho wangetarajia kuona anacheza ligi ya Uingereza, kwa sababu akimwangalia Sakho yaani ni kopi kabisa ya Sadio Mane, lakini kwamba viongozi wa Simba walivimba wakaenda kumchukua wakamleta. Mimi naamini wana Simba tutegemee makubwa sana kupitia miguu ya Sakho. Tumuombee Mwenyezi Mungu amnusuru na majeruhi, tutaenjoy sana kupitia Pape Ousmane Sakho. Ni fundi sana. Ni fundi, anayoyafanya sio mambo ya bahati mbaya. Umbile lake, umri wake na mambo yake ni vitu viwili tofauti. Yeye kwanza ni talent. Mungu amemjalia, ana kipaji sana afu. Ndio maana wana Simba hatuna wasiwasi. Ukija kwa Mkapa utafungwa tu. Yaani ukija kwa Mkapa utafungwa tu. Na ndio maana kwamba sisi tunaingia robo, tunaingia na nusu. Lakini nilipoangalia, nikiangalia na game zingine za shirikisho, si kombe mbona tunachukua? Tunachukua bila wasiwasi kombe la shirikisho. Tunachukua, yani kombe hili tunachukua. Yes.
Sawa, tuzungumzie performance ya wachezaji wawili Jonas Gerald Mkude na pamoja na Enock Inonga. Wewe umeonaje watu wa leo?
Yaani hao watu wanaozungumzia ni watu na nusu. Ndio maana katika game ya kule tulimkosa Jonas, kwamba uliona kwamba kiungo kilipwaya, tulishambuliwa sana paka nakumbuka ball position ilikuwa 76 kwa 34. Umiliki wa mpira walituzidi kwa sababu tulikosa watu wa kuweza kuwazuia wale. Lakini leo umeona tumeingia full mkoko, timu mzima majeruhi mmoja tu HD, na tulimkosa na Chama kwa ajili ya vigezo. Lakini umeona kabisa kwamba timu kila mchezaji kapigana jihadi, kwamba kila mwenye nafasi, kwamba Manula aliingii goli, Shabalala aruhusu mashambulizi hapo kwa nungunungu ndio upiti kabisa pale. Jamaa alikuwa anataka kurusha ngumi tu, kwamba unavyomzungumzia Mkude au unavyomzungumzia Enock Inonga, yani hao ni watu hatari. Na ndio maana leo umeona kabisa wale Berkane wenyewe wamepoteana. Kisinda mwenyewe si umemuona hajamaliza mchezo au alimaliza Kisinda, kwamba mwenyewe kaomba sababu kwamba muziki wa leo sio poa.
Tafsiri ikoje kutokana na mchezo wa leo? Sasa tafsiri ikoje kwa hatua za Simba kuelekea?
Tulivyotolewa katika mashindano ya klabu bingwa, tulivyokuja huku tukaona sio mbaya, tukajipanga na tukafuzu, tukaingia makundi, na lilivyokuja kundi tukalichukua, tukaliangalia, tukajipanga. Ndio maana unaona haya tunayoyapata sio kama yanakuja kwa bahati mbaya. Tunayapata kwa sababu tumejiandaa na tuna kikosi kizuri, na ndio maana tunafanya vizuri. Tumekwenda kule Niger tumepata suluhu, tumekwenda kwa wale RS Berkane wametufunga goli 2, tumekubali, tumejipanga, tumekuja nyumbani tumepata ushindi na tumepata pointi 3. Mimi nadhani mpaka sasa hivi sisi ndio tunaongoza kundi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna nafasi ya kwenda robo finali, lakini nikiangalia tena kwa jicho la tatu tuna nafasi pia ya kuchukua ile kombe la shirikisho.
Salamu kwa timu ambayo mtakwenda kucheza nayo, iwe ya ligi au iwe ya kafu. Mna salamu gani kwa nyinyi mashabiki?
Mimi nadhani hao wakafu habari yetu wanayo, na wa ligi wenyewe hao tunaogombea nao kombe la ligi kuu, wakiangalia mpira tunaopiga sisi huko wanajua kabisa kwamba kumbe huyu Simba akiamua sasa afate kombe lake la ligi kuu, wenyewe watakimbia ile nafasi.
Unamaanisha Yanga?
Si ndio wanaongoza ligi kwa pointi 8? Wenyewe wanaamini, wanaomba Mungu hata leo ligi iishe, lakini sisi tunaambia ligi bado na bado mbichi. Muda ukifika lazima kombe letu tuchukue. Katika misimu rahisi hamna msimu rahisi wa ligi kuu kama huu. Mimi naambia kweli ujue. Katika misimu ambayo rahisi kuchukua kombe la ligi kuu hamna msimu rahisi kama msimu huu. Pointi 8 si kwetu, mbona kitu cha mtoto. Sio hatutishi Yanga, mimi nakwambia kweli. Yaani Yanga kama vile baiskeli ya mnoa visu tu. Utasikia kelele kibao ukigeuka nyuma kumbe yuko hapo hapo. Kwa hiyo sisi tuambiani muda ukifika mnyama kama kawaida yake anachukua kombe. Sisi tunakaa kileleni kwa faida, hatukai tu. Sisi tukikaa kileleni tunapewa kombe letu dakika za mwisho, mabingwa mara 5 mfululizo.
Sawa.